Karibu Tuzo Online.
Hizi ni mbinu za kuchafua.
Za kunichafua kama walivyofanya kwa Aziz Ki. Ndio hii wanatumia sasa hivi.
Aziz Ki nazo
Zilikuwa mbinu zile kwa yule kafu.
Aziz Ki ndani ya Yanga.
Ndio maana yake nakwambia. Ndani ya Yanga.
Na ulikuwa unajua.
Nalijua hakuna kitu kinacho bwana, nakupa kitu kimoja. Mimi nina vyanzo vya nguvu ndani ya Yanga. Tena sio wale, tena sio wale chawa.
Kinachoendelea unajua. Kuna machawa pale.
Si ndio wale wazee machawa? Sio wale chawa.
Wazee ambao wamesema wewe hawakutambui.
Wale machawa. Wale wachumia tumbo. Mimi siko hivyo.
Kina Mzee Mpili ambao walisema mtu akivuruga Yanga wamo.
Mimi nahangaika. Mpi?
Kina Mzee Mpili walisema mtu ukigusa Yanga watadili na wewe kwa vita vya angani vya wapi.
Kugusa nini sasa? Kugusa maana yake nini?
Kuchafua kama hivi unaonekana kama unaleta.
Ndio wafanye hivyo vita vyao. Ndio nawasubiri wafanye vita vyao.
Wewe uko tayari
Kama uwezo wanaujua uwezo wanao, wanaweza wakafanya, wafanye. Ruksa na wapa.
vita vyovyote vile.
Vita vyovyote wanavyotaka wao, wafanye.
Hauogopi.
Niogope nini? Mimi sikuja kulinda dunia huku.
Kwa jicho ubaya kwa ubaya.
Wale ambao wanakwenda chini, hawa wengine, hawa wanakwenda chini, hawa wanakwenda chini, hawa panya wake, hawa wanakwenda chini panya rodi, Nitajua Manara. Manara sasa kwamba anataka kunifuata mimi mgongoni. Si ndio panya wake rodi yule? Nitajua huyu Manara. Sawa bwana. Huyu Ali Simba, Ali Kamwe yule Simba.
Simba tena.
Ali yule ni Simba. Nyie mnamjua kwa Kamwe. Baada
Ali Kamwe kazimia hadi kuzimia tena unasema Ali Simba.
kazimia na nini, kabeba vitu tu. Yule kabeba vitu vimemzidi. Wale wale wazee wamempa vitu, anashindwa kujua kama vitu vinakwenda kwa nyota, kaanguka.
Ile siku ya dabi.
Wewe vipi? Acha habari hizo bwana. We niachie mimi hizi habari. Mimi sitaki uende sana.
Watu wanasema kazimia sababu ya furaha imemzidia.
Kazimia kwa nini? Analaa yule. Ana furaha gani yule na yule Simba? Kama kuziba labda alikuwa analia. Kwa nini mnaifunga timu yangu? Nakueleza.
Kwa alikuwa analia, sio kulia kukamzidia.
Alikuwa analia sio furaha. Kwa nini mnaifunga timu yangu? Kwa hiyo sasa hivi anataka kulipa hii mechi hii, anataka kulipa yule Ali Kamwe, anataka kulipa hii mechi. Manara na Ali Kamwe anataka kulipa. Hii mechi wanataka kuivuruga ya Simba na Yanga.
Inayokuja.
Hii inayokuja. Wanataka kuivuruga kwa sababu hawa ndio si wamechomeka hii kitu, wamechomeka katika mtandao hii kitu. Si ndio? Magoma anataka kufanya kitu fulani. Wanachama na wapenzi wote wanadili na Magoma. Sawa? Wanaisahau timu yao. Hawa wanakuwa wepesi tu na kukaa na ndugu zao. Bwana, leteni bwana hawa tayari wanazungumza kwa lete lete lete, irudishe hiyo gari nyuma. Wanachukua chao mapema hao. Yanga wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Watoto wanagombana na mzee wao. Watoto wanagombana na babu yao. Umeona?
Babu anagombana na wajukuu.
Babu anagombana na wajukuu. Ndicho wanachokifanya hawa. Sasa mimi nishawashtukia. Na najua hiyo michezo wanaoifanya.
Wanasema ubaya ubwela. Wanasema ubaya ubwela. Wao wanasema wanatengeneza huku tena mnatengeneza na wenyewe.
Sija. Nasema ubaya ubwela ni nini? Ubaya umerudi. Si ndio Kizaramo? Ubaya ubwela maana yake ubaya umerudi. Sawa? Sasa ili
Kwa hiki kinachoendelea kwenu ni ubaya umerudi ndani ya Yanga. Au
wa wenyewe ndio wanavyonukuu. Si Simba amesema? Ni wao wenyewe wanavyonukuu.
najaribu kufananisha kwa sababu si unasema hawa waliopo Ali Kamwe na Manara kwamba wanataka warudishe fadhila upande wa pili, kwamba walishafanya mabaya kwenye zile tano.
Mimi kwangu
Kwa hiyo ubaya ubwela umerudi ndani ya Yanga.
Ubwela. Ni ya hii ionekane nani sasa huyu anayefanya hivyo? Wananipaka matope mimi. Wekeni katika mtandao Magoma nataka. Kwani hiyo hukumu ndo nazungumza ma Engineer Hersi yumo katika mashtaka yetu?
Sasa
Kwa nini kama hilo swala limetokea mimi nisilipeleke tu moja kwa moja kwao kwa muda ule ule?
jana mwanasheria wa Yanga anasema nyinyi mmesema mnaitaka ile
Nani?
Simon Patrick anatangaza hadharani ndani ya makao makuu ya Yanga kwamba nyinyi mmeenda mahakamani mnasema mnaitaka Yanga
Kwamba hukumu. Hukumu imetoka hivyo.
na mkasema kwamba nyinyi mnataka mkabidhiwe timu viongozi.
Huku nani kasema? Nani
Simon Patrick mwanasheria wa Yanga
kasema? Si anasema yeye. Kwani mdomo unalipiwa nini? Nini?
yeye anasema ananukuu kwa mujibu wa hukumu kwamba nyinyi mnataka mkabidhiwe timu
Sawa, kama yeye kaona katika hukumu kama tunataka kukabidhiwa timu ndio hii hukumu imesema hivyo, lakini mwaka gani imetoka?
toka mwaka jana.
Kwa nini tusichukue? Yule mdudu
Naye tena
na yule nani Patrick Simon. Simon mdudu. Sawa bana.
sasa
Ali mdudu. Sawa? Manara mdudu.
Sakata la Morrison, yule kachukuliwa kapelekwa Afrika Kusini. Huyu nani huyu nani huyu nani huyu mwanasheria.
Simon Patrick.
Simba wamemsafisha kenda Afrika Kusini yule kenda kukaa kutulia kwanza. Mimi na mambo mengi bwana nayajua pale bwana, sasa mambo yao.
Kumbe Morrison lile sakata kushinda kulikuwa kuna mengi.
Kuna mengi. Pale wale watoto wabaya. Wale watoto tatu wale wabaya. Na atakayepeleka Yanga katika mgogoro huyu mtoto Simon Patrick. Na huyu mwanasheria na Ally Kamwe. Sawa bwana, wao ndio walikopeleka Yanga katika mgogoro.
Lakini wana mwaka sasa hivi na Yanga imekuwa ikibeba makombe.
Kwani wale viongozi? Wale viongozi. Yule mmoja kazi yake kusema maneno, yule mmoja kazi yake maneno kaambiwa.
Wanalia.
Wewe piga taksisha maneno. Sawa? Na yule mwingine kazi yake yule mwanasheria JSM, kazi yake kuchora chora tu yuko ofisini. Yule kiongozi bwana. Yule sio kiongozi bwana. Elewa? Mimi nataka nyinyi muelewe kwamba wale wanatakiwa wajibu hoja za msingi, sio kutukana watu. Sawa? Sio kudhalilisha watu. Wajibu hoja za msingi ambazo mimi ninazodai. Nadhani kwamba tujaribu kumfuata Ali Simba. Sawa?
Ally Kamwe.
Ali Simba. Sasa tumfuate huyo kwanza. Na mnukuu jana nazungumza vipi? Ndio maana nikamwambia azungumze kwa pointi maalum ambayo anajua yeye. Kwamba hii katiba anayoikataa yeye, imekwenda katika mchakato mzuri. Imefanyika semina club ya matawi. Sawa bwana?
Na wanasema zilikuwa zinafanyika pale klabuni, kwa nini ukwenda?
Si ya matawi? Si za matawi? Imefanyika semina ya matawi klabuni. Sawa bwana? Mimi nimekwenda siku moja pale. Usiingie, wewe sio katibu wala mwenyekiti. Nilikuwa napenda kutakuta TV sijui nini naonyesha onyesha nini sijui jinsi.
Semina ya kupata elimu.
Ndio nilikwenda tu kuchungulia na mimi nipate elimu. Ah, wewe usiingie, wewe sio mwenyekiti. Nikamwambia haina matatizo, mtanijua baadaye. Sawa eh? Huyo nikaondoka zangu.
Ulikuwa unachora tu, siingie.
Nachora tu. Baadaye mtanijua. Mtanijua baadaye.
Mtanijua mimi ndo Mzee Magoma.
Mtanijua baadaye. Mimi nikaondoka zangu.
Kama mwenyekiti wa tawi au sio mwenyekiti wa tawi?
Mimi nikaondoka zangu. Wamesafiri wamepeleka bungeni hii. Sawa bwana? Katiba yao. Lakini bunge halihusiki kupitisha katiba. Bunge linahusika kupitisha katiba za nchi. Sio za Yanga. Wale wanatakiwa wawe makini katika nchi. Tufanye nini, tufanye nini, tufanye nini katika nchi, sio za Yanga. Sasa wao wanapoona tumekuona mpaka bungeni, kwani bungeni hii katiba ya Yanga, ya serikali, ya nani, ya taifa. Hii katiba ya nchi. Mlikwenda
Hata wazee wenzako wakiona wanakuja, huyu ananyosha huyu.
wanafahamu huyu mnyoshaji. Na naonyesha kweli kweli usifanye masiala.
Unawanyosha?
Vibaya sana. Namba njia ya kupita ya huku mnapokwenda wapi? Twende huku. Sio bwana. Kwa hiyo mimi wale hawataki hata kuniona. Na ndo maana mimi sitaki na ndo maana mimi sitaki hata kuwaona.
Ndio maana wanasema wewe sio mwanachama wao, hakufahamu.
Sio mwanachama wao kwa sababu mimi sio katiba yangu hii.
Sasa wewe kwa mujibu wa katiba yako, tukiwa tunaelekea ukingoni. Kwa mujibu hiyo ambayo hii nyingine siifahamu.
Katiba yetu ya 68. Hii sifahamu mimi.
Haya, kwa mujibu wa sawa, kwa mujibu wa kadi yako ile ya mwanzo, unaendelea kulipia kadi ya wanachama.
Na hata kadi hizi mimi sikuchukua. Namlipa kwa kiongozi gani? Yanga na viongozi?
Kwa Yanga haina uongozi.
Kwenye katiba yangu mimi haina viongozi.
Sasa timu inaendaje?
Naendaje amekulipia? Ndio katiba yao hii. Huu ni unafanyika. Huu ni. Sawa? Lazima tuzungumze ukweli. Huu ni uhuni. Kama mtu anasiliba katiba, hafai hata kuongoza nchi. Hafai kuwa mjumbe wa nyumba kumi. Hafai kuwa hata mbunge.
Kwa mara ya mwisho umelipia kadi ya wanachama lini?
Toka kipindi ambacho alikuwepo nani huyu?
Mshindo.
Nani? Sio Mshindo. Nani? Mchunga.
Ndio mara ya mwisho.
Mchunga, Madega. Mara mwisho nilikuwa nalipa.
Ule ulikuwa unalipia. Oh, kwa Msola wewe hukulipia.
Sababu mimi nilikuwa nashiriki kwa Msola, mimi sikulipia kadi zao zilikuwa zile za nani za ATM. Mimi kadi ya Msola mimi sikuchukua kwa sababu ile
Sasa ndio sasa wewe alikushinda mambo ya usasa kwenye kadi tu toka enzi hizo. Ndio unataka mambo ya Zoom wewe, wanachama wote muwe wote.
mimi nakwenda na mimi nakwenda na katiba. Tatizo kwa mimi muhimili wa katiba, mimi nakwenda na katiba. Mshola bwana, mimi nimekataa ile kadi kwa sababu ile kadi ilikuwa imeandikwa kadi hii ni mali ya benki ya Posta.
Kadi hii ni mali ya benki ya CRDB. Unaelewa? Sasa ukishaanza vile tu basi. Mimi nikauliza.
Wewe unakuwa hauna mamlaka tena.
Kasaini nani?
Kadi ya Yanga.
Sio kadi ya Yanga, kasaini nani? Nauliza, kadi zinatakiwa zisainiwe na viongozi wa Yanga, katibu na mwenyekiti wake. Hizi kadi kasaini nani?
Kwa nini ziwe huko?
Kwa nini ziwe huku? Ndio kwamba nikaenda tena nikafungua kesi vile hiyo hiyo za kuzipinga zile kadi.
Kumbe na kesi ulianza zamani.
Kesi mimi ndo kazi yangu.
Kesi?
Yani uko kwenye uwakili? Kesi mimi ndo kazi yangu.
Mahakamani?
Ndo kazi yangu mimi. Kwa sababu sinajua hataki kunipa haki. Kwa sababu haki ya mazungumzo upati. Hawataki.
Ulivyofungua hiyo kesi?
Kwa hiyo unapokwenda kule, unafungua ile kesi. Serikali yote imekuja juu.
Kila ukitikiswa humo.
Yaani mimi ushaelewa? Mimi na mheshimu Mwenyezi Mungu peke yake ndio ninayemwogopa. Sio binadamu mwenzangu. Binadamu mwenzangu tunaheshimiana. Sawa? Na mheshimu aniheshimu. Ameshindwa kuniheshimu na achana naye. Tukae kwa kuheshimiana. Sawa bana? Lakini swala hili la kutishana, wewe nitakuwa wewe. Wewe una uwezo, mwenye uwezo Mungu. Ile kazi ya Mungu.
Wanaokutishia kuua wewe hata. Wanaokutishia tutakuua.
Nimepiga ripoti. Nimepiga. Sha ripoti tayari. Sha ripoti polisi iko paka kamba. Fanya kazi yako. Sawa bana?
Kuna wengine wanasema wakuwe hivi wazee kwamba wana mbinu zao.
Hao ndio waniwezi.
Uko vizuri.
Wewe waambie kama unataka hela mimi niwape ya kwenda kufanya shughuli yao.
Yaani wape na hela kabisa, sasa ndio utakuwa unaharibu mambo.
Na wapo ndio wakafanya hiyo kazi unataka kufanya. Si lazima wakanunue. Sawa? Sina matatizo.
Unaruhusu kilo safi.
Kilo safi wafanye wanaotaka. Tena hao ndo wazuri.
Hao wanaotaka hivyo?
Hao ndo wazuri, mimi nawapenda.
Kabisa.
Nakoleza.
Kwa hiyo unakolezea juu yao.
Sina matatizo.
Wanachokiweka wanakiongeza mara mbili.
Unakiongeza mara mbili, unakipindua kwa wenyewe.
Ubaya ubwela.
Sasa kwa mimi niko na nia mbaya, wao sio na nia mbaya na mimi. Basi.
MZEE Magoma.